Kamati ya Bunge kuhusu Hazina ya Maendeleo ya Maeneo Bunge imeikashifu serikali kuhusiana na kucheleweshwa kwa utoaji wa fedha za CDF kwa maeneo bunge. Kamati hiyo iliyozuru eneo bunge la Awendo kukagua miradi inayofadhiliwa na CDF imesema miradi kadhaa inayopangwa mwaka huu wa fedha haijakamilika kwa sababu ya serikali kuu kuchelewesha pesa hizo. Mwenyekiti wa kamati hiyo Musa Sirma amesema wabunge wametimiza asilimia 30 hadi 40 pekee ya miradi yao iliyopangwa katika mwaka wa fedha wa mwaka 2022/2023.
We are moving on as a National Government CDF committee, and we are going to do some amendments which will involve creating a small section of our fund for environmental purposes. We are also going to do a certain 3% for the ICT hubs.
I want to thank the board, CDF board. They need to help us now by deploying enough lecturers to come and enable us fully utilize this facility. As you may have seen when we were going round, you noticed that the property here is being underutilized.
The policy of the NG-CDF Fund and Board is to make sure to the ground teams they fund the stalled projects before they start new projects. That is our policy at the board, at the approval level, that we make sure that the stalled projects are finished.